Kiwong'u logoiwekyok chitab Kalenjin kokakomong'en alak en neranik ak korirtaen alak en kandoikab bolotet chechutyin ak konde asoya tetutik chebo National Government Affirmative Action Fund anan NGAAF en nemwoe ichek kole moche kandoichoton koisto neo en tetutionoton Roy Sasaka. En kasaraton komwa ichek kole makoi koyai noton en nemwoe kole Sasaka ko chi neikuitos ng'alalutikab neranik en atkan tugul ak maiyoni ichek kochutyi kandoik ak koisto ine en ng'echeret ak mwoe ichek kole yekiisto ine komakoi kosulda tetutikab bandab tai en neranik chebo atkan tugul.
Vijana msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Harambee! Vijana Kenya. Sisi tunataka tuwaambie wale ambao wanaleta siasa za chuki, my friend. Tumewaonea namba 18, my friend. Hatutawaachia nafasi muanze kunyanyasa vijana wenzetu. Wewe uwe mwanasiasa, hatutakuruhusu uweze kuingilia swala ambalo halikuhusu. Tunajua mambo ambayo yameendelea katika afisi hiyo ya NGAAF, na hatutaruhusu wanasiasa kuingizia chuki zao eti wamtimue Roy Sasaka aondolewe ofisini. Sisi tutasimama na kijana mwenzetu.
Roy hawezi tolewa, na sisi kama vijana hatutakubali. Kama ni EACC wafuatilie, njia itumiwe ya haki. Ukabila hatuwezi kubali iletwe ipiganishe vijana, si ndio?
Ndio.
Vijana hatuna ukabila.
Ndio.
So kama Roy ako na shida, EACC waachie wafanye kazi yao, msilete siasa.
Tunaomba hivi, mama zetu ambaye ni wa women rep wa county 47, mnajua kwamba kazi ya NGAAF ni ya kusaidia kina mama na vijana. Anaongoza hiyo organization yenyu ni kijana wetu Mbaluya kutoka Bungoma ambaye amewafanyia kazi kwa uaminifu, kwa bidii na utendakazi. Itakuwaje leo wengine wenyu ambao tunasema msipowacha hiyo fitina, msipowacha hiyo chuki ya ukabila kwa sababu ya your selfish interest ya kutafuta tenda ya miradi ya sanitary pads ambayo ilikuwa tenda ya zaidi ya bilioni 1. Tunasema kwamba msipolainika, msipofanya kazi yenyu kwa usawa, haki na ukweli, hivi karibuni.